Kaenda huyo ndo amefika kambini, hamna hata anayemzungumzia.
Pre-season ya vipande vipande.
Yaani watu walijua sio ataharibu kiki ya Shabalala, kafika kambini sasa hizi anaendelea na program za mazoezi, hakuna hata anayemfuatilia.
Kashasahau na mpira.
Mwingine sasa kuna yule ambaye alijikuta anamjuaje akachana picha za viongozi. Yaani yule sasa hizi alikuwa bata mzinga, maana picha zake zote tunamuona yuko kwenye maji, hatumuone hata akicontrol mpira, akicheza na mpira. Kwa hiyo hiyo pre-season unaoizungumzia wewe ya kwetu, hata wewe unaweza ukaiona KMC pale.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika wa Simba Sports Club wakisema kwamba wanaelekea wanasubiri michuano ya CHAN iishe wafungulie kesi kutokana na kumdhalilisha tajiri yao.
Na kesho kutwa Rwanda.
Sasa sisi tumetengeneza kibonzo, wao wamechana picha.
Tajiri gani?
Wewe hujui picha ya kiongozi wetu iko vile?
Mbona
Hujai kuiona picha ya kiongozi wetu iko vile?
kwani tajiri wao yupi?
Kuna tajiri wao kwanza ashafunga kanga. Mimi sijawahi kumuona kwenye picha yuko na kanga.
Kwenye video gani?
Video ambayo mliweza kumtambulisha Shabalala
Si yule si Govinda.
Yule ni Govinda.
Au hujasikia?
kwa sio tajiri yao yule.
Yule Govinda Muhindi.
Tajiri wa kina nani? Yule ni Govinda.
Muhindi yule ni Govinda kabisa yule.
Muhindi.
Sisi wenyewe tunamjua kabisa kwenye sinema tumeangalia Govinda ndio yule.
Govinda yule.
Govinda alikuwa anaigiza movie za Kihindi.
Tena Govinda anajamba jamba yule, anajamba jamba.
Govinda uliona filamu yake hiyo Govinda anajamba na mishuzi kibao. Yule Govinda kama wanajua labda ni tajiri yao, labda wao wamejihisi wao.
Anajamba jamba huyo.
Lakini sisi tunajua yule tumemtambulisha Shabalala kupitia video ya Govinda.
Kujihisi. Ala. Govinda.
Tumalizie na thamani ya Clement Mzize.
Tena huyo dada atuache.
Tena wewe, yani huyu dada atuache kabisa.
Hivi ni wewe au ndio yuko wapi huyo dada?
No, tunarudi nataka tuzungumze.
Yuko wapi kwanza huyu dada? Maana sisi tunasikia tu sauti, hatumuoni akizungumza.
Yuko wapi?
Mara anapigiwa simu anaongea.
Mwambieni atuache.
Mwambie atoke hadharani aje aseme thamani ya Clement Mzize.
Ndio msimamizi mbovu wa wachezaji namba moja yule.
Wa
Lakini yule si alikuwa anamsimamia hadi Mayele.
Nakwambiaje?
Mayele gani bwana wewe?
Kama unajua kumsimamia mchezaji wako mpaka anasaini mkataba wa mshahara ambao wewe saizi unakuja kulalamikia, ulikuwa wapi wakati anasaini?
Yaani mkataba.
Ulikuwa wapi? Kama wewe uliona anastahili kulipwa milioni 50 wakati anasaini mkataba, wewe ndio unamsimamia.
Yaani huyu wakala
Sasa
Anasema kwamba
Godi.
kwenye kuuza kwetu sisi unatupangia. Wewe unajua kama mpira biashara.
Godi huyu. Godi.
nyie mnafaidi sana Young Africans, maagent wao hela yao ni ndogo.
Godi.
Sasa sisi tusemeje wakati sisi tunataka hela nyingi?
Huyu wakala sio hata kuanza kumchambua, kuanza kumrushia maneno. Huyu unampa kauli moja.
Kwanza kamkumbe tu.
Clement Mzize.
Sio thamani
Kama una dola milioni 1, he is not for sale.
Hauzwi. Hauzwi.
Na hii chani kama itaendelea hivi na ataendelea kufunga, tutakuwa tunaongelea dola milioni 2.
Na anavyofunga hivi thamani inazidi kupanda.
Sasa ataamua mwenyewe. Atulie tusubirie dola milioni 1 au alete tantalila nyingi. Tunajua alikuwa na mpango wa kumpeleka mchezaji wetu kwa dola laki nne. Dola laki nne ni chai ya Victown.
Hivi wewe Mzize unaweza ukamuuza dola 400,000?
Msemaji amesema
Wewe hapo unaweza ukamuuza Mzize dola 400,000?
Sasa wewe semaji unamsikiliza wewe?
Wewe unaweza ukamuuza Mzize dola 400,000, yani unaye Mzize hapo umuuze dola 400,000.
Dola laki nne. Dola laki nne mimi nakwambia.
Mtu anafunga, anakaba, ana presi, hachoki, akiumia anacheza hivyo hivyo. Unaweza ukauza dola 400,000 Mzize?
Dola laki nne. Mchezaji wa Sekeli anaitwa nani yule?
Juma Popo.
Simuuzi kwa dola laki nne, ni ndogo.
Juma Popo wenyewe hauzi kwa dola 400,000.
Ni ndogo. Juma Popo mwenyewe mimi simuuzi kwa dola laki nne. Nitamuuza Clement.
Manchester washai kugoma kumuuza Ronaldo, wakataka ile iongezwe, ile ikaongezwa akauza. Mbappe watu washagoma kuuza kwa hela ndogo, watu wakaongeza hela akauzwa. Hata Mzize wafike dola milioni 2. Sasa hivi tushasema na magoli kaongeza chani. Dola milioni 2 ndio tunauza.
Dade. Hauzi huyu kama una dola 100.
Kama una dolari
100 tena kama una dola milioni 1.
milioni 2, milioni 2 kaongeza magoli.
Milioni 2 chani ikiisha sana watashindwa kumnunua.
Tena mkisubiria chani ishe, anaongezeka thamani zaidi.
Kwa pamoja hauzwi.
Kama na dada yake. Alafu mnatudanganya. Sisi Mzize tumepewa zawadi Mshindo Mbete Msola chini ya Mwinyi Zahera.
Mnatudanganya nyinyi. Msola chini ya Mwinyi Zahera.
Akaja Yanga B, tukamshangilia, tukamsapoti, akawa mchezaji mkubwa.
Moti.
Kaja Yanga wakubwa, alikuwa anakosea, tunamrekebisha, tumemvumilia, tukamshangilia, anauzwa dola milioni 2.
Mrekebisha. Amshangilia. Milioni 2.
Una hiyo hela, tafuta chaka la kwenda.
Na itafika sehemu tena sio hela.
Alafu subiri Kevo. Yaani wewe una subiri kwanza.
Itafika sehemu ni timu za Ulaya.
Subiri. Wewe unajikuta sana we dada, yani kwamba wewe ndio yani wewe
We nani?
Ndio ile.
wachezaji wa Yanga wa Kitanzania wewe ndo yeah.
Ndio.
We nani?
Hapo sasa hivi kuwa
We nani?
Mawakala wamesajiliwa, wewe nani?
hapo nikwambieni sasa, sisi wenyewe wajeuri.
Eh?
Vibaya mno.
Kuna muda itafika, yani huyu dada hataki mchezaji wake yoyote akanyage ndani ya Yanga Afrika.
Sasa
Yani huo muda utafika.
Aunde timu yake
amuulize jemedari.
Yani tutampa rais wetu tamko.
tu uko wala ujini kibao.
Mawakala duniani wapo kibao wa kuuza wachezaji. Sio lazima kwa biashara na mtu anayetuchafulia klabu yetu.
Bwana, tumeongea sana, Yanga bingwa.
Asante.